Tulimuua baba yake.
Mlimuona baba yake.
Ndio.
Ongea taratibu, ongea taratibu. Hebu kamusha. Sasa ujinga hapa. Mnaona watu, msharoga watu hapo na mlimuoje baba yake?
Tulimuua baba yake.
Mlimuaje? Mlitumia mbinu gani?
Tulimtumia magonjwa akafa.
Mlitumiaje?
Tulimtumia magonjwa akafa. Baba yake amebaki yatima mwanaye.
Nisikilize. Funga kinywa, ongea taratibu. Ongea taratibu, sio ujinga mimi. Mlimuoje baba yake?
Tulimuua baba yake.
Mlitumia ugonjwa gani au mlifanyaje?
Tulimtumia majini akamuua.
Na mama yake mlifanyaje?
Tulimtumia majini mama yake akafa.
Kwa hiyo mama ameshakufa na baba ameshakufa.
Ndio.
Na huyu mlitaka mumuoeje?
Ndio tulimweka majini ili asiolewe asifanikiwe katika maishani mwake yote.
Huyu binti.
Ndio.
Majini yanamtumiaje?
Tunalala naye usiku.
Mna nasema tu uongee hapo hapo mbele ya Yesu bwana. Tuongee kwa adabu. Unanielewa?
Ndio.
Majini yanamfanyaje mapenzi?
Akiwa amelala, sisi tunamuingilia. Akija kuamka asubuhi, anaamka anaumwa tumbo na matiti. Hapo hapo anaingia kwenye siku zake, anakata sana tumbo.
Kwa hiyo mna muda gani mnamfanyia hivyo?
Tangu 2013 mpaka sasa.
Nyinyi ni nani? Nataka nielewe.
Sisi ni wake wa mjomba zake, wa mke mjomba wake.
Nani? Nani? Ni mke mjomba wake.
Ndio,
Mko wengi.
ndio.
Ni wapi huko mnapoishi? Ni huyo binti anaishi wapi? Ametokea wapi huyu binti?
Kwani Bukoba, lakini amekuja huku kuja kutafuta maisha.
Bukoba sehemu gani?
Karagwe.
Karagwe sehemu gani jibu?
Kwenda.
Kwenda.
Ndio,
Kwa hiyo mkifanya mapenzi anaingia kwenye siku zake kesho yake.
ndio.
Nyie mnafaidi nini hapo?
Tunachukua damu yake tunaenda kumfunga kwenye kaburi ya mtoto hajawahi kuongea, ili maisha yake asifanikiwe. Tumemshika na mikono. Kuna siku tuliingia ndani alipokuwa amepanga, tukamwibia simu yake usiku. Alipoamka akakuta simu yake haipo.
Ndio maana nakwambia unaweza ukashangaa 20 unaona sasa ameniibia usiku jamaa amesema. Hebu peleka polisi, peleka polisi kabisa. Kumbe jamaa usiku. Yaani jamaa sayansi ya watu iko juu mbele yangu.
Mikono yake tumefunga.
Tunateseka bure humu duniani.
Na mikono yake tumefunga mikono yake.
Mmefungaje?
Tumeweka minyororo ila anachofanya asifanikiwe.
Na mlijua nakuja hili kanisa.
Alikuwa alivyokuwa anaomba asubuhi, ameomba akasema nataka nikutane na baba leo anifungue.
Na kwenye tumbo hilo kumuumba mliweka nini kwenye tumbo hilo?
Tulimlisha kitu pembe,
Kitu gani? Nini?
pembe,
Mlimwekea pembe.
ndio,
Wewe hebu sikiza, niwapige siwapige? Niwapige? Niwapige? Sikia kutetemeka. Mateso watu wa Afrika. Wajitwaje? Wewe unasali?
ndio, alijiti
Unasali wapi? Sasa kama ACT kwani unaroga watu? Kwani unaroga watu? Una umri gani wewe mama unatesa? Una miaka mingapi?
miaka 50. Tukamtoa hata sura yake anaonekana ni mzee wakati mtoto mdogo.
Ana miaka mingapi huyu yeye?
Ana miaka 19, lakini tumembadilisha.
Jamani angalia, eti anaitwa mimi labda na miaka kama 30.
Tumembadilisha sura yake.
Funga kinywa. Eti angalia mtoto wa miaka 19. Mimi labda kama 30 hivi. Kwa hiyo ninyi mmemaliza sura.
Ndio, tuliona mama yake amemhangaikia, tukaamua tumtoe roho.
Mkaamua baba ili asimsomeshe. Alikuwa na akili shuleni.
Ndio, ndio.
Alikuwa anasoma shule gani?
Alikuwa ni primary, tukamuuguza na hata darasa la saba hajamaliza.
Alikuwa anakuwa wangapi kwenye mtihani? Kabla Ndiye Mungu wa makofi. Toa, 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 tapika. Wewe una miaka 50 na wengine wana miaka mingapi? Kiongozi wenu ana miaka mingapi? Kiongozi wenu? Nijibu kabla hamna kuondoka, mnijibu. Kiongozi wenu ana miaka mingapi? Kiongozi wenu mchawi. Eh? Nijibu nachokuuliza, mnafungua mikono, hamna kufungua. Kiongozi wenu ana miaka mingapi? Eh?
80.
Wewe ni mzee.
Ndio tulimweka sura yake, anapoenda asione mtu wa kumuita, anapoenda kibali.
Haya, tembea, tembea. Tembea kama mtu ambaye huyo tembea kwa
Tumuite
tembea kwenda kule. Eh? Mzee, tembea mzee. Baba. Haya, mvua hiyo sura kabla sija vua hiyo sura yako. Vua. Vua haraka mlivyovalisha.
Washeni TV. Washeni TV.
Tengeneza sura yake haraka. Huyo anayetetemeka ni yule bi operation 80. Ndio maana operation ya Bwana Roho Mtakatifu. Asante Yesu. Asante. Tapika. Tapika. 1, 2, 3, out. Naweka mate kwenye koo dakika 2. Mungu tapika, tapika kila mtu aliye na kitu kichafu, kibaya, uchawi kwenye koo. Nasikia na corona imerudi. Kwenye corona usisike wewe peke yako. Hatuingii mwaka mpya na majini tumboni na mizimu tumboni na uchawi tumboni. Flush out! Flush out! Flush out! Flush out! Flush out! Tapika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the name. Flush out in the name. Flush out in the name. Moto. Kamata kwenye koo, moto na kwenye tumbo lako. Kamata kwa imani. Naona moto. Naona moto. Naona moto kwenye koo na kwenye tumbo, kamata. Kamata kwenye koo, kamata kwenye koo, kamata kwenye koo. Mafarakano, mizimu, vifungo mbalimbali. Sema come out. Flush out. Flush out. Come out. Flush out. Come out. Come out. Come out. Come out. Kwa jina la Yesu. Naona corona, mirija iliyoziba, mishipa iliyoziba, maumivu ya moyo, uchafu wote umekuja nje. Roho za mauti, roho za msukosuko, roho za magonjwa. Sema wewe msukosuko katika maisha yangu, sema nakutapika sasa hivi. Kamata kwenye kona, kwenye tumbo, sema nakutapika kwa jina la Yesu. Hatima nakutapika kwa jina la Yesu. Roho ya misukosuko, roho ya mafarakano, roho ya kutaka kwenda mbele na kutwa nyuma, roho ya uchawi, sema nakutapika kwa jina la Yesu. Natapika kwa jina la Yesu. Kila kibaya, kila uchawi, kila mafarakano, kila nuksi, kila pesa, sukari, kuumwa kichwa, sema out. Out. Kwa jina la Yesu. Kamata kwenye koo, sema nakitapika. Kati yangu na mfanyabiashara mwenzangu, kati yangu na mtu akunisaidia, kati yangu na maendeleo yangu, sema out, tuwe chini. Sema chini out. Mamizimu out. Roho za jini out. Mgeni atumbi macho hapa. Na waomba wewe mwenyeji angalau unamtafuta, mbona kusaidia watu? Kutoka customer, saidia mwenzako nikaa naye. Sema jina la Yesu na nguvu. Chochote nilichovalishwa, chochote nilichofungwa, sema minyororo inakatika, kamba zinakatika, uchawi unakatika. Sema ulichonilisha mwanadamu au mchawi, chochote kile, roho za wanyama, roho za mbwa, Wanataka kufanikiwa, wanazuia. Wanataka kufanikiwa, wanazuia. Angalia hiyo binti alichokitapika hapo, angalia kwenye skrini. Angalia ni kitu gani hicho ukaelewa. Nimewambia shida yake kizazi, nafikiri umeamini nilichokuambia. Angalia alichotapika ili uendelee kujengwa imani kwa jina la Yesu kwamba jina la Yesu lina nguvu. Sasa hiki Bwana Evodi akitoka kwa kufunga mkesha wala kwenye maombi, inatoka kwa nguvu ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Hii ni addiction. Wewe binti, wewe unakula mikaa? Eh?
Mike.
Nijibu maana unaona roho ya nyoka ndio inaitwa kizazi. Unakula mikaa?
Wewe nakula mara moja.
Sasa ilivyorundikana tumboni. Kamera please. Angalia iliyorundikana chini hapo. Unaiona? Ina maana huyu kachaa huyu kama alikuwa ameondoka sasa fulani ya ujaya huyu. Kwa hiyo anakula kula mikaa anakula nini? Anatengeneza. Ndio kusudi haribu kizazi, aanze kuzaa sehemu fulani. Hapo kumdharau Yesu kwamba sio tatizo la Mungu. Sema Yesu. Haijalishi nimemeza kwa mganga, kwa kujua au kwa kutojua, leo namkataa mganga, namkataa. Sema walichonimezesha, walichonilisha kibaya, sema out! Kamata tumbo na tumbo, kamata tumbo na mkono. Sema out! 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 Come out! Zindiko out! Ilizi out! Sema wewe ilizi, wewe zindiko, sema nakutapika kwa jina la Yesu. Kamata tumbo, kamata tumbo, sema nakutapika kwa jina la Yesu. Wewe zindiko, wewe ilizi, wewe dawa, sema out! Come out! Flush out! Flush out! Flush out! Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Kandamiza tumbo kidogo mkono wako, kandamiza tumbo kidogo. Kandamiza tumbo. Mwite Bwana Yesu mara tatu. Sema jidhihirishe kwenye figo, ini, utumbo, mgongo wangu, nijidhihirishe. Angalia damu hiyo mama anatapika. Sema jidhihirishe. Kibaya chochote kile, ugonjwa wote ule, angalia damu kwenye skrini, alafu imani yako iendelee kujengeka. Uliposhika ni mali ya Yesu. Sema out! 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 We jini, we pembe, we uchawi, we uganga, we zindiko. Angalia, angalia, angalia. Angalia kana anasema wamemezesha nini?
Pembe.
Angalia wageni, simama mbele hapa haraka haraka. Dakika zilizobaki. Mgeni wa Jumatano, mgeni wa leo, simama laini ya mbele. Sema out! Out! Roho ya kuharibu mimba, roho za kufunga mimba, roho ya nguvu za kike, roho ya nguvu za kike ya kufanya uzinzi. Out! Flush out! Flush out! Flush out! Flush out! Come out! Come out! Come out! Endelea kuomba ulipo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.